Tatizo yako ni moja tu, utumie akili. Au wazo moja tu.
Wazo gani hilo?
Wewe unaonaje? Twende kwa mtaalamu.
Twende kwa mtaalamu?
Yaani muda wote nipo ndani, najua ushaenda kazini kwa bado uko hapa. Unachowaza unawaza kitu gani wewe? Unajua maisha ya Dar kama ni magumu. Ukicheza vibaya nitakurudisha kijijini. Alafu kuna dada ananiuliza kuhusu redio. Redio ni redio gani?
Dada, mambo mengine hayakuhusu, wewe achana nayo.
Unasemaje wewe? Haya, twende ndani. Usipofanya kazi nitakurudisha kijijini.
Nzuri. Sasa umekuwa sababu ya kuwalinda wadogo zako na kujilinda wewe mwenyewe. Maelekezo yote na masharti yote utayakuta kwa wadogo zako.
Dada, kwanza samahani. Samahani kwa yale yote ambayo ametokezea ile siku. Kusema kweli, kilichonileta hapa nyumbani kwako ni kuja kutaka msaada. Naomba unisaidie. Yule dada nilimkosea sana ile siku. Ninachokuomba, naomba umfuate yule dada ukaniombee msamaha, na niko tayari kutimiza masharti aliyoniambia, kulala makaburini siku 7, kwa sababu hizi changamoto ninazopitia nashindwa kuelewa kwa nini.
Sawa, nitakuombea msamaha, ila hata mimi naweza nikakupatia msaada.
Dadangu, huu sio muda wa matanga. Ninachoongea na maanisha.
Ina maana uniamini? Usiogope, hata mimi mwanzoni nilikuwa hivyo hivyo. Niamini, nitakupa msaada. Niamini kutoka moyoni mwako, nitakusaidia. Umenielewa?
Unaongopewa. Hicho unachotaka kukifanya hakiwezi kukusaidia chochote. Acha mara moja.
Wewe unanizuia kama nani? Na siku zote nikiamua jambo langu hamna mtu yoyote anayonikataza. Sio, umenielewa? Halafu hii dunia sio yenu. Kwa nini usiondoke ulikotoka? Na siku zote nikiamua kitu hamna mtu anayekuelewa. Na hivi hii dunia sio yako. Na umeianzisha mimi.
Kama alikwambia mimi ni mbaya, basi anakudanganya. Yeye ndiyo mbaya. Mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidieni nyie. Yeye ana lengo la kupoteza ukoo wenu. Amka ulikolala, nikimaanisha amka usingizini. Nisikilize mimi. Hivyo basi, msipokuwa makini mtapotea wote, hatobaki hata mmoja. Anawapoteza. Huo ugali wa muogo pamoja na nyama kavu ambayo haina mafuta haitowasaidia chochote. Enzi ya mababu zenu walikuwa hawatoi kafara kama hiyo, walikuwa wanatoa damu za watoto wachanga pamoja na wajawazito. Acheni upumbavu, mnazidi kupotea.
Mimi nakufahamu vizuri sana. Hamna mwema hata mmoja Kati yenu. Na kama mila tulivunja sisi, na sisi ndo tunarekebisha. Tumeelewa. Alafu hii dunia sio ya kwenu, mbona mnang'ang'ania? Hii hapa ni kauli yangu ya mwisho. Endapo mtatufuatilia tena na kutunyima raha, kitachotokea msitulaumu.
Wewe uliniahidi kuwa utanipeleka kwa mganga nimalizie matatizo yangu. Iweje unitoe hapa na kunipeleka kwenye nyoka? Nyoka ndio atakayemaliza matatizo yangu.
Tatizo una mapepe sana ndugu yangu. Ungekaa polepole pale ungesaidika. Toka lini ukaona matatizo makubwa yanatatuliwa haraka haraka ndugu yangu? Ungetulia tatizo lako lingetatuliwa. Tatizo lako mapepe sana.
Wewe kwa mbona wewe hakukweteza uranyichisha. Nanje mira bachantegime barangomba ni mlije ndi familia kabisa. Nije ndabalishi muhira nakubwira lakini hunye huo nyamini jo nakubalira.
Tuongee vitu ambavyo sielewi. Unachoongea mimi sikielewi. Na mimi kiamua kuongea vya kwangu hapa tutaelewana. Wigure. Ontenye ntekena mkwaro wangu, ontenye ntekena ntakwera umura. Na bado nyigure.
Kila jizi mjini kurondera ng'ombe ndaze kushangala shangala. Ndio maana ndarosema matatizo na kubwira tugende yamalile. Sio kama mimi nimekwambia kuwa nina shida sana. Miguu minne kabisa tukajumlisha, tukaongozana wote tunanipeleka kule kwa mganga. Unanipeleka kwenye nyoka, nyoka ananisaidia nini sasa?
Tatizo yako kichwa chako hakifanya akili vizuri. Ndio maana mama yako alikuacha.
Mama, yeye jamaa ungeza mama mtaja mama ni kabisa mama mtaja kudharau mwanangu mama. Kitu cha mama ungeza kitu cha mama mwanangu ambugira mama mwanangu. Ora menya mama ora mtegeza mama. Ora mama ni kila kintu mwanangu mama. Mama haungera mwanangu kumbira mama mwanangu. Mama yani mama ni kila kintu mwanangu mu dunia sugeni mgamba mama ovyo. Sasa ndakukungura.
Umwisi kitu ansara ukabana. Mura na tanko boktora yan ko ge tsero tamanya tamanya ne kuhitere. Kimuruni oi. Oya. Nitakukata na panga. Kwanza unajua mimi ni nani kwanza? Unajua mimi ni nani? Hey. Ndugu yangu, ani huu ni moto mwingine ndugu yangu.
Chaguo ni lako, kuniamini mimi au kumwamini yule. Mimi huwa sijielezei mara mbili, matendo yangu ndio yanajielezea. Na hizo nguvu nilizokupa naweza kunyang'anya muda wowote, maana mimi sina muda wa kuishi hapa duniani. Muda wangu umeshaisha. Hapa duniani nipo kwa ajili yenu nyinyi. Sijui unanielewa? Basi chaguo ni lako wewe, mimi au yule. Sijui unanielewa?
Redio yako ile ndani kuchukulia hii hapa.
Wewe dada, hebu shika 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 redio yako bwana. Mimi nimetoka huko nakuja hapa, najua nakuja kufuata abiria. Wewe unakuja unaletea redio. Nilikuwa na ahadi mimi na wewe uniletee redio hapa.
Yako umechanganyikiwa au? Au
Alochanganyikiwa ni mimi ni wewe? Eh? Mimi hapa nimefuata abiria. Wewe unakuja kaka, redio lako hili hapa. Mimi nimefuata redio. Wewe una ahadi na mimi uniletee redio?
kwa umeamua
Au mimi nimekwambia nina shida na redio?
kwa ndio umeamua kunisurprise hivyo au? Maana kumbuka siku ya mwisho uliniambia kama nikuletee redio na nikishaileta ibadilisha maisha yangu.
Mimi na wewe tumeonana lini? Tumeonana wapi? Na lini ulikuwa na ahadi na mimi uniletee redio? Mimi unanijua? Nimeonana na wewe wapi nakuuliza? Wewe dada vipi? Ha! Hem, toka na redio lako bwana, usinichanganye hapa.
Mimi nakumbuka siku ya mwisho uliniambia kwamba nikuletee redio na nikishaileta utabadilisha maisha yangu. Sasa inakuwaje? Basi sawa, achana utajiri. Hii redio chukua bure. Yaani usimpe hata 100, wewe chukua tu.
Wewe dada usinichanganye bwana mimi. Mimi sijakuagiza redio. Tumeonana wapi mimi na wewe? Na ni lini? Eti unaletea redio. Shika redio lako wewe kaka. Unanijua sana mimi au? Wewe vipi bwana, mbona unanichanganya, unataka kuniharibia siku vipi wewe?
Mona! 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 Hichi kitu mnachotaka kukifanya, hakika mnavuka mipaka. Mnanikosea sana. Sijawahi kupanda kichwani na binadamu. Mnanipanda kichwani, si ndio? Mimi sijawahi kupanda kichwani na binadamu.
Malkia wa Kuzimu, mbona umekuja na ghasia sana?
Muulize mdogo wako. Mnataka kunipanda kichwani? Sasa nitawaonesha nyote nyinyi kichwani. Sasa ngoja niwaoneshe nyinyi nyote mjue mimi ni nani.